Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Ndugu zangu wa Tanzania, naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo. Siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 10 2020, leo baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu, yani mashehe, wameongea na vyombo vya habari ili kukanusha kila ambacho alichokisema
Shehe Mponda kwamba wamepatana ili kumpigia kura mgombea urais wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu. Lakini kwenye mazungumzo yao kwenye kile kikao walienda mbali sana, wakasema wao kama Waislamu wana jambo lao, jambo walilonalo siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 10 2020, wamesema wana jambo lao. Jambo hilo limesababishwa na baadhi ya Waislamu walioko magerezani kwa kesi za ugaidi. Sasa walivyozungumza hii kauli, nikajifunza mambo hapo na Roho wa Mungu akanipa ufunuo. Wamesimama kwa lengo la kumpinga Shehe Mponda, lakini kwa undani wanamuunga mkono Shehe Mponda. Maneno mazuri. Wanasema hivi, kuna mashehe wako magerezani kwa kesi za ugaidi, lakini mpaka leo kesi zao hazijulikani zinaendaje. Umeelewa? Wakasema hao mashehe wana familia huku nje, wanawake zao, wana watoto wao huku nje, kwamba familia zao zinateseka. Hapo Mungu akaniambia kwamba hawa mashehe hawajajitokeza ili kumpinga Shehe Mponda, ila wamejitokeza kumuunga mkono waziwazi kupitia jambo hili. Wanasema kuna mashehe wako jela kwa kesi ya ugaidi, lakini naomba nami niwaambie, na kuna viongozi wa dini ya Kristo baadhi wako gerezani. Kwa nini tunalazimisha viongozi wa dini kuviingilia vyombo vya ulinzi na usalama? Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiwezi ikakurupuka ikakamata viongozi wa dini na kuwatia jela na kwa sababu ya ugaidi. Hawawezi. Sisi viongozi wa dini tuna uadui gani na serikali? Serikali haina uadui na sisi. Kila mmoja anayeadhibiwa anaadhibiwa kwa maneno yake, kwa matendo yake. Yesu anasema hivi, chochote akipandacho mtu ndicho anachokivuna. Kwa mimi naiamini sana Biblia kwa sababu ni kitabu cha Mungu. Ninaiamini Korani tukufu kwa sababu ni kitabu cha Mungu. Na vitabu vyote hivi hakuna sehemu hata moja ambayo tunaagizwa kutetea uhalifu, tunaagizwa kuunga mkono uhalifu. Kwa mimi, kwa kuwa ni mchungaji wa taifa na ni nabii kwenye nchi ya Tanzania, niwaombe sana wa Tanzania tujiepushe na propaganda ambazo zinafanywa na baadhi ya viongozi wa dini, dini ya Kikristo, dini ya Kiislamu. Kama wapo hao, tujiepushe nao. Tunapokwenda kupiga kura siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 10 2020, kura zetu sisi tuzipeleke kwa mtu ambaye ameonyesha mwanga, ameleta nuru, mtu ambaye tayari amefanya kitu na tumeona vitu. Kwa sioni sababu hawa mashehe waliokaa mkutano leo tarehe 20 ya mwezi wa 10 2020, hata majina yao hawakujitambulisha. Wamekuja kwa lengo la kumpinga Shehe Mponda, lakini kumbe moyoni mwao wanamuunga mkono Shehe Mponda. Na mimi niwaambie, kwa sababu ya hila ambazo baadhi ya viongozi wa dini ya Kristo na Waislamu wanaomuunga mkono Tundu Lissu, wanaohamasisha kwamba Tundu Lissu achaguliwe, mimi ninawaambia kwa jina la Yesu Kristo, mimi ni nabii. Mnaweza mkanishambulia mimi Mkanikataa mimi, ila hamuwezi kushambulia neno la unabii litokalo kwenye kinywa changu. Tundu Lissu hawezi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fanyeni mnachofanya, mtambike mnavyotambika. Hebu tukumbuke Danieli, Meshaki na Abednego waliwekwa kwenye tanuru la moto wakiwa watatu, lakini baadaye alionekana mtu wa nne mwenye sura ya kiungu. Kwa siku ya uchaguzi Mungu hashindwi kuushusha malaika wake akawapiga upofu wote, mkamchagua Magufuli. Na hiki ndicho ambacho kinaenda kutokea. Wote ambao mnasema kura zenu mtampa Tundu Lissu, Mungu anakwenda kubadilisha ambition zenu. Kura zenu zote zinakwenda kwa Magufuli. Yaani, narudia tena, mimi ni nabii kwenye nchi hii, nimeshatabiri Chama cha Mapinduzi Chama cha Mapinduzi hakitatoka madarakani mwaka 2020, 25, 30, mwaka 2035 ndipo chama kimoja cha upinzani kitapata mpenyo, kitapata nguvu ya kuongoza dola mwaka 2040. Huo ndio unabii wangu. Ninaposimama kwa mambo ya Mungu, ninasimamia ukweli. Mwaka 2040 ndivyo vyama vya upinzani vitasimama kupata nguvu ya kuongoza dola. Lakini mwaka huu 2020, 21, 25 hakuna mpinzani anayetawala nchi. Kwa hiyo niwaambie na nyinyi mashehe ambao mmejitokeza leo kuzungumza na vyombo vya habari kutuhadaa wa Tanzania kwamba mnampinga Mponda. Yesu anasema kwamba kwa vinywa vyao wananikiri ya kwamba mimi ni Bwana, ila mioyo yao iko mbali na mimi. Na ukisoma Qur'ani 3:70 mpaka 73, yani kisema 3 nazungumzia ile sura na nini, Qur'ani surati Amran au Imran, maana yani ile sura ya ukoo wa Mariamu, anasema hivi: enyi watu mliopewa kitabu, kwa nini mnaikataa kweli na kuivika uongo? Yani mnajua. Kwa hiyo Wakristo wengi wanajua, Waislamu wengi wanajua, wapagani wanajua kwamba nani anaenda kutawala, nani anakwenda kushinda kwa kishindo. Na mimi kwa kuwa nabii nilisema Magufuli atashinda kwa asilimia 94, 96, 96, 94 ni kishindo. Lakini kama nyinyi wa ndugu zangu mnakubali watoto wenu wewe mashoga, watoto wenu wewe wanawiti, watoto wenu waingiliwe kinyume cha maumbile, kampeni kula. Kama mnakubaliana watoto wenu wewe mashoga, waume zenu nao wewe mashoga, walawiti, nendeni mkampe kula. Nendeni, kwa sababu si maamuzi yako bwana, ni maamuzi yako. Siku zote hakuna kichaka ambacho hakina kinyesi, hakuna imani ambayo haina wafuasi. Nendeni mkamchague mliomkusudia. Lakini mnapofika kwenye sanduku la kura, Sheikh Mponda atampiga kura Magufuli, Zitto Kabwe atampiga kura Magufuli, Maalim Seif naye atampigia kura Mwinyi. Huo ndo hali halisi, huo ndo ukweli. Viongozi wa dini, kwa sababu mmeshindwa kujipambanua, hata majibu yenu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.